Official countdown ya Amplifier on your radio. Millard Ayo pamoja na Frida Amani hapa ni Mjengoni Clouds FM. Right now ni time kwa ajili ya page number 4.
Okay.
And guess what? In the building tunaye Ali Kamwe.
Naam.
Ugeni kutoka Yanga. Mwamba waga atokee tokee sana kwenye Amplifier, lakini ukimuona ujue bwana.
Mm.
Bwana Ali, uko fresh lakini eh?
Ndio. Uko fresh baba, mshukuru.
Bwana, mimi sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe toka ulipopata ile tatizo la kiafya.
Yeah.
Yeah.
Ilitokea tu headlines kwamba bana Ali Kamwe amepelekwa hospitali.
Mm.
Yeah.
Wengine walikuwa wanajua kama ni uzushi, amezimia na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Leo tuko na wewe, ni vizuri tusikie kutoka kwako.
Yeah.
Unakumbuka moments kadhaa kabla ya lile tukio, nini kilitokea na ilikuwaje?
Ni kweli?
Ni kweli.
Okay.
Na to be honest, unajua matukio mengi nimeyakumbuka baada ya kupitia YouTube. Yaani matukio mengi, kwa mfano, nilivyozinduka hospitali ilibidi niulize matokeo. Bwana vipi? Tukaambiwa 4. Fuzo kina engineer yako pale, kina Aziz, kina Pacome amekuja. Kwa hiyo magoli ndio wakaanza kupreview kwenye highlight. Bana, goli la kwanza ili Aziz alifunga goli akanielezea, bali alifunga goli la pili. Yaani ni matukio ambayo niliyashuhudia kwa mujibu wa watu ambao nilikuwa nao.
Okay.
Magoli mfano goli la kwanza, la pili niliyashuhudia. Lakini baada ya lile tukio sikuwa na kumbukumbu ya haraka kwa matukio ilikuwaje.
Okay.
Kwa hiyo kubwa mimi ninachosema bwana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi nina shida nyingine ya kiafya ambayo ile siku ni kama tu trigger hiyo shida yenyewe. Kwa hiyo nikasema mambo kama haya yakitokea, unajua sisi Waislamu kuumwa nako ni sehemu ya ibada.
Mm.
Nikasema ni ibada imenitokea na imenitokea kwenye eneo la kazi, kubwa ni nimekuwa salama.
Mm.
Mwingine yafuate mbele. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano nikienda kwenye mechi nyingine hizi, kuna tahadhari binafsi unakuwa unazichukua.
Unazichukua.
Unajua unapotokea tatizo kama la afya, unafanya vipimo vingi, unagundua pia una shida hii, kuna shida hii.
Yeah.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye matukio kama haya, unaanza kuchukua sana tahadhari zako binafsi. Kama kuna dawa utakunywa na nini. Kwa hiyo unakuwa unajua unakwenda ukiwa mpira, unajua ni mchezo wenye hisia kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa shida ambayo niko nayo lazima nianze kujicontrol vizuri.
Okay.
Sije siku sikia tena tumepiga mtu chuma 8, kesho mnamkia makaburini. Unajua sisi Waislamu hatucheleweshwi. Pigwa mtu chuma 8, kesho mmebeba jeneza, bwana vipi?
Yeah.
Msemaji wa Yanga. Kidogo kama ahadi yangu imeandikiwa sinikute, lakini sinikute kwenye mimi kutokuchukua tahadhari.
Yeah.
Kwa hiyo alhamdulillah niko vizuri na maisha yanaendelea vizuri. Kwa hiyo niko fit, wala usiwe na wasiwasi.
Nice. Unajua kwa msemaji Millard inakuja na vitu vingi hapo katikati. Kuna saa inafikia unatamani, I wish nisingekuwa msemaji wa Yanga. Ishakufika?
Afu ningekuwa nini?
Sijui, labda kwenye feeling yale pale mavitu yamekuja, haijai kufika hiyo.
Hapana. Kama kuna kazi bora duniani nimewahi kuifanya ni ya kuwa msemaji wa Yanga.
Uliwahi kuipata?
Bana.
Yaani number 1 kabisa ni kuwa msemaji.
Mm.
Hivi sasa usiwe msemaji. Hivi wewe unaona wapitia watu wengine.
Mm. Kwamba hapo unasema watu gani sasa?
Hapa mimi na enjoy she.
Au wengine?
Wasemaji wa timu. Mfano kama leo umesikia kuna timu huko kocha kaondoka akasema niliambiwa sijui timu ina maisha mazuri kakimbia.
Mm.
Sijui yaani Yanga ina kila kitu kizuri.
Mm.
Yaani wao wasemaji wengine wote wenyewe wanatamani kuja Yanga.
Mm.
Wallahi nakwambia wote wanatamani kuja Yanga. Hamna hata mtu mmoja katika hizi timu za Tanzania hatamani kuwa msemaji wa Yanga.
Eh.
Mm. Kwa umewahi kupata nafasi ya kukaa nao pia, yani wanasema hayo?
Wote. Sio nafasi kwa juzi nikupe siri sasa. Hii hawataipenda lakini inabidi nikwambie.
Ahmed huyo au? Ehe.
Eh.
Iliandaliwa semina na TFF ya maafisa habari wote wa ligi.
Mm.
Eh.
Tunakutana pale tunaona mkufunzi mmoja amekuja, tunapewa elimu. Mimi ndo mtu pekee sasa wa Tanzania ambaye niliwapa elimu pia wenzangu.
Mm.
Yaani baada ya yule mtaalamu wa CAF kumaliza, mtu pekee ambaye alitoa elimu kwa maafisa. Unajua nimezungumza hapa public ba.
Mm.
Eh.
Si wataona?
Eh.
Kama katika wao ambaye anasema ni uongo athibitishe.
Mm.
Eh.
Nilisimama nikaanza kuwapa elimu moja mmoja. Wewe mashujaa una shida hii, shida hii, shida hii, rekebisha hapa, rekebisha hapa.
Mm.
Wewe KMC una shida hii, una shida. Wote niliwapitia.
Mm.
Eh.
Na alhamdulillah wale ambao ni vichwa virahisi sasa hizi mnaona changes.
Mm.
Eh.
Angalieni page za KMC mtaona kuna namna wame improve.
Eh.
Angalieni mashujaa wana improve.
Mm.
Mimi huyo inchi itakuja kunikumbuka Millard. Wengine wabishi wabishi, lakini niliwapa wote elimu wote 15.
Mm.
Wewe timu gani? Mimi Azam.
Mm.
Shida ya Azam walikuja wawili, walikuja Zaka na Ibwe.
Mm.
Eh.
Nikawaweka chini, nikamwambia mna shida moja.
Mm.
Nikawaweka sawa, nikawaelekeza. Naona angalau naona kipage chao cha YouTube wamekianzisha
Mm.
Mm.
kama wanakwenda kwenda. Sisi Yanga TV sasa hivi imefikiza views jumla ni milioni 100 views jumla. Sha tuko mbali.
Eh.
Wewe unajua mambo ya digital, tuko mbali sisi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikisimama mahala nikizungumza digital, hawa wengine wanakaa chini hawanisikiliza.
Interesting, yeah. Hello.
Nikawapa elimu, nikawapa namna ya communicate, Wakawa wanaandika pale, kila mmoja nikawa naangalia note. Hii nimeichukua, hii nimeichukua. Baada ya pale nikaanza kuangalia changes. Wanabadilika. Juzi hapa wasemaji wawili wa timu za ligi kuu hapa kwenye simu yangu wamenifuata. Kuna mmoja akaniomba presentation moja nilifanyaga sio na wapi, akaniomba akafanyie naye wachezaji wake huko. Mwingine kaniomba kuja kupata experience pale Yanga, bana naomba na mimi nitembelee na vijana wangu waje hapa. Kwa Frida usifanya kazi Yanga katika level hiyo ambayo unakuwa role model wa wengine kuwaelekeza kazi. Sasa si level kubwa kabisa hiyo. Sisi pale kwa mfano tuna ofisi Yanga. Kija pale ofisi ya msemaji ni hii, sio ofisi ya idara, ofisi ya msemaji kwanza ni hii. Alafu idara ya habari inakaa hapa. Yaani kuna eneo lake. Kompyuta kama 30 hivi. Vijana wanapiga kazi pale. Sasa wewe kwa mfano mimi sasa nataka nitembelee timu, wanipeleka wapi? Yaani kwa mfano mimi nikataka nitembelee timu nyingine, wanapeleka wapi Frida? Wewe unajua ofisi za Azam zilipo? Ofisi za Simba?
Ngoja ALI Kamwe.
Sema Frida.
Mimi nazijua.
Ziko wapi?
Zipo.
Ahmed, sio nakaa ofisi moja kama hii, yani unaona hii meza hii? Mwanasheria hapa wa klabu, mtu wa masoko hapa wa klabu, mtu wa idara pale. Sasa hiyo itakuwa ofisi hiyo. Si kichumba amepata nafasi wameekana pale. Sisi kuna ofisi, kuna privacy, ukija hapa unataka masoko, ofisi ile kule ile imeandikwa hapa.
Mna boardroom.
Director of Market. Afu kuna boardroom ya mikutano. Mimi hadi bwana umeenda mbali sana. Hawezi kuelewa hivyo vitu.
Mila tumfanya
Iko boardroom ya mikutano, unakuja unatulizwa pale. Sasa sisi tuko mbali.
Mimi na washikaji zangu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Yanga, wengi. Na moja ya vitu ambavyo wanaviongeaga ikija kwenye kwako ALI Kamwe, lakini pia na Priva, wanasemaga yes, mnafanya ni wasemaji, lakini at some time wanafeel kama mmekuwa wasemaji wa Simba kuliko hata Yanga, kwa sababu mnaongea mambo mengi sana ambayo Simba wanayakosea, sio wanayafanya kuliko hata Yanga.
Hapana. Wanayokosea lazima yasemwe. Lazima yasemwe, hilo sio jambo la siri siri. Lakini kitu ambacho sisi watu wengi unajua sisi watu wengi ambacho hawajataka kuwa wa kweli kukisema, na ndio ukweli uko hivyo. Sisi tumekamilika pande zote mbili. Kwenye ufanisi wa kazi sisi namba moja. Kwenye mdomo sisi pia namba moja. Yaani huu unapotusumbua. Ukitaka tuzungumze kazi, numbers zinaongea. Kaangalie numbers, angalia engagement ya Yanga kwenye social media, angalia wapi, angalia content tunatengeneza, angalia kule. Hakuna mtu anashindana na sisi pale. Sasa wakatafuta kichaa kingine kwenye maneno pia tumo. Kwa hiyo sisi unavyokuja wewe tunakupokea. Kwa hiyo hawa watu wanaosema tunawasema, sisi huwa tunawarudishia ambao wao wanatuambia. Sema sasa sisi maneno tunaochagua bado yanaumiza zaidi. Lakini hao huwa wanatuambia. Sisi huwa tunawarudishia yale yale.
Okay. Hapo ulizungumza kuhusiana na vitu ambavyo sasa inabidi uvifanye kwa sababu ya afya. Vitu ambavyo umeambiwa vifanye kwa sababu ya afya yako vinaathiri kwa namna yote ile kazi yako?
Hapana. Hapana, kuna unajua sitaki, unajua mimi sisi watu wakubwa sana sasa. Unajua kwenye level kubwa ya watu wa intelligence hawa, katika vitu ambavyo utakiwa vi expose public, kimoja wapo ni afya yako. Na siku naweza nikataka nipate kitu kikubwa, mtu akasema huyu ana shida fulani huyu, ikawa shida. Kwa hiyo watu wakubwa ambao wameelewa, shida haiwezi kuelewa. Level kubwa ya intelligence huwezi kuexpose sana vitu vyako vya afya.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sio shida ambazo zinaathiri utendaji wangu wa kazi, wala sio zinaathiri kwenda uwanjani. Tahadhari ambazo unaelekezwa kitaalamu kwamba ukizichukua hizi unaweza kwenda kufanya jambo lako vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio hizo ambazo nazichukua na ziko safi kabisa, wala hakuna shida yote.
Na zipo kwenye chakula ama mazingira?
Miradi anachokonoa.
Lakini sio lazima kwenda, sio kwenda in details kabisa. Lakini ziko kwenye mazingira ama chakula.
Sana sana kuna dawa, vyakula, na kuna vyakula gani vyakula wakati fulani, unajua ukienda kwenye tukio ambalo unaweza likaleta nini, vitu hivi usio unatumia na nini.
Okay.
Kwa hiyo kuna detail fulani hivi ambazo unapatiwa, na tangia nimeanza kufuata hayo maelekezo, unajua niliambiwa kwa muda mrefu, ni kile tu kiburi cha binadamu. Unajua ukiwa una shida ukienda ukiona uko sawa, kama unasahau hivi mpaka siku inapotokea shida unakumbuka kwamba kuna kitu fulani inabidi nikifanye. Kwa hiyo tuko vizuri. Ni hiyo tu, kama kuna dawa fulani, kuna chakula fulani na nini, basi alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri.
Ile ilitokea wakati mmeshinda.
Mkishindwa.
Mkishindwa huwa inakuwaje? Yaani unakuwa na hali gani?
Alafu nikwambie sasa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipendelea. Wallahi billahi. Mimi toka nimeingia Yanga nimefungwa mechi ngapi? Nafikiri hazidi mechi 5. Ni mechi 5 tu. Toka nimeanza kazi, huu unakwenda mwaka wa pili, hazidi mechi 5. Kwa hiyo mimi alhamdulillah ile experience ya maumivu sana Sijaipitia. Kuna situation unaweza kupitia timu inakunyanyasa, unalia, mimi sijapitia huko. Mimi alhamdulillah, yani napita katika mazingira ambayo wewe ndio unafungwa lakini sio kipigo kile. Bwana tena ishaisha. Wallahi Mungu hajanipitisha hapo.
Umesema hapo, nimekumbuka mechi ya jinsi Feisal Toto alivyozungumza baada ya kuwafunga. Na I believe ni moja ya vitu positive alivyoongea sana.
Positive, eh?
Wewe ulichukuliaje? Kwa sababu yeye aliulizwa kwa nini hakushangilia, akasema hii ni timu yangu na mashabiki.
Kwa nini hakushangilia? Timu yake. Mimi nafikiri Feisal hata nilitaka kumwambia siku moja. Yaani asiwe anajishtukia shtukia. Sisi na yeye tulishamalizana. Yaani asiwe anafanya mambo yake akawa anafikiri kwamba Yanga tunamfikiria.
So kusema vile mmehisi kama amejishtukia.
Amejishtukia yeye, yani kwamba Yanga tunajua unatupenda, tunajua. Tunajua hamna mchezaji mpira nchi haipendi Yanga. Tunajua Fei anaipenda Yanga. Kuto kushangilia haijaanzia kwake. Wachezaji wengi tu duniani timu waliotoa kifunga huwa shangilia. Ni ishara wanasema ya kuheshimu mashabiki ambao wamekushabikia muda wote ukiwa pale. Ile ndio ishara maana bana amefunga goli, unaomba msamaha, unaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu obvious, yani kipo tu kwenye football. Yaani kinatokea tu kama mnafunga goli ashangilii, maisha yanaendelea. Statement yake aliyoitoa tukasema tumwambie tu kijana kwamba Yanga pia nakupenda pia. Wala hatuna shida na wewe. Yaani usione kwamba toka muondoka kwamba tuko sawa kabisa na nafsi zetu ziko safi. Lakini tukamwambia kama lengo lako ni kutufurahisha sisi ambao unatupenda. Maana sisi tumwambie. Sikatuambia hatupenda. Na sikatufunga. Na sisi tunampenda. Tukamwambia kijana wetu, sisi pia tunakupenda. Kama lengo lako ni kutufurahisha, hapana, itakuja mechi hapa nyie na Makolo.
Usitufunge.
Kama lengo lako ni kutufurahisha,
Oh, jamaa bana.
Yani
tukamwambia mtoto wetu Feisal, kama lengo lako ni kutufurahisha Yanga, sisi huku Yanga hatukufundisha kufunga magoli ya offside kama walofunga juzi. Hatukumfundisha mambo hayo. Tulimfundisha kupiga bakora mita 20, mita 25.
Kwamba lile goli ni offside.
Ni offside. Ala Feisal.
Sasa mbona limepita?
Sasa si makosa ya kibinadamu. Ni offside clear kabisa.
Bana kubali lile goli kali bana, mmepigwa kitu imekaa.
Ni offside clear. Kitu ambacho Yanga hatukumfundisha. Kwenye maisha yake ya mpira Yanga Fe hajawahi kufunga goli la offside. Hajawahi. Na nafikiri ni sababu ya kutokushangilia. Unajua kuna sometime mtu unaweza kupiga bakora mita 30, mita 20. Unajua unavyokuwa excited umepiga bakora alafu na goli la offside unakuwa huwezi kushangilia. Tukamwambia bwana sikiliza, itakuja mechi hapa. Nyie Azam na hawa Makolo. Rudi mita 25. Goalkeeper ikisha siku hiyo amepangwa yule Ayubu. Akipangwa Aishi asipige. Sababu Aishi yule ameshaingia kwenye ujasiriamali sasa hivi. Tunatakiwa tumsupport. Asije akaongezewa stress. Chagua kipa amekaa Ayubu. Rudi mita 25, piga kombora tuliyokufundisha. Ukifunga tu tutakuwa umetufurahisha. Kwa hiyo kijana sisi tumpe ujumbe wetu. Bwana Fei, si hatuna shida na wewe, tunakupenda, ila mechi ikija fanya kama tulivyokufundisha. End of the story.
Okay. Bana, unaiona nafasi ya Dube Yanga?
Dube, Prince Mpumelelo.
Naam.
Dube bwana, hivi yuko wapi siku hizi Dube?
Sijajua.
Miongoni mwa washambuliaji wazuri kweli kweli ambao wamecheza kwenye ligi yetu.
Umewahi kutamani awepo Yanga?
Yaani binafsi mimi binafsi na declare mimi namkubali sana Dube. Sana. Dube ni mchezaji ni mshambuliaji wa nyakati zote. Anaweza kufunga kwenye viwanja vibovu, akafunga viwanja vyetu, anafunga kila aina ya magoli. Anafunga tapi, anafunga cave. Yaani ni mtu ambaye amekamilika kwa mpira huu wa Afrika hapa. Dube ni amekamilika. Shida Dube alikuwa anacheza Azam, yaani yuko Azam. Azam unaweza ukafunga goli kali kweli kweli, alafu lisiingie kwenye trending kabisa. Ndio shida hiyo ya Azam. Yaani unaweza kufunga kitu, ukafanya kitu cha maana, alafu nobody cares. Unaelewa? Dube kama angekuwa Yanga kwa mfano, angekuwa Yanga, alafu anapiga yale magoli anayopiga Azam. Astaghfirullah. Sasa hizi unaweza kusikia tutaka tumuuze labda AC Milan, tumuuze labda Bayern. Lakini mshambuliaji mzuri, sijui yuko wapi. Mimi napotea tu, naona yuko mtandaoni mara. Yaani sioni yuko wapi. Nitakuwa rudi uwanjani yule kijana bwana.
Kuna stories zimekuwa zinasema kwamba Dube anatakiwa Yanga au anaenda Yanga kabisa, yuko tayari.
Hapana, hapana. Sisi Yanga hatujawa na interest. Azam wamesema timu zinazomtaka Dube wamezitaja pale. Ni timu sio ya Sudan na hawa ndugu zetu na wenyewe wameenda kufuata mkopo. Kuna watu hawana aibu. Mtu ana shida tena mpaka barua ya mkopo. Tukopesheni huyo. Watu mtu ana mgogoro na klabu yake ameenda kumkopa. Kwa hiyo sisi hatujawa na interest, maana hatujapeleka maombi yoyote. Kubwa tunaendelea kuwaomba Azam. Wamaliza na kijana bwana acheze mpira. Yaani hata kama wao wamaliza naye arudi. Yaani sisi watu ambao tunapenda mpira, tunapenda kuwaona kina Dube. Arudi tu uwanjani hata kama kwao arudi. Ila sisi kama itakuja hiyo interest pengine ni benchi la ufundi ikisema bwana tunaomba season hii mtuletee Dube. Hapo ndo tukaanza kumtafuta.